Ken, hii ushirika tunakuja hapa, Bibi Bishop ndo anashindia kutuambia kwa conference, sijui usafi, sijui kutunza mabwana, na hata mwenyewe hata hajui kupanga nyumba yake. Hebu angalia kila kitu kila mahali.
Kuambia hata nimeshangaa. Nimeingia kwa hii nyumba leo, nimeona tu ni mshtuko. Jamani.
Angalia hata diaper ndio ile pale chini.
Eh? Ona, hebu ona slippers. Sijui ile ni nini pale. Ai jamani, chakula.
Hata manguo, angalia manguo chini, mask, sijui nini.
Eh? Ai, hata ai nyumba.
Na hata nikuulize, hata akituambia tutunze mabwana, Bishop hii ndio kitu aliacha.
Eh?
Alienda wapi hata?
Mimi sijui.
Bishop mwenyewe alienda wapi?
Hata simuoni kwa kanisa jamani.
Hey. Ina
Few moments later.
Mnafikiria sijawasikiza, si ndio? Mmekuja kwa nyumba ya upako lakini mmeleta upako ya masengenyo, si ndio? Ehe. Mnafikiria mimi siwezi wasikiza nikikuwa huko nje? Naona ni nyinyi ndio mmejileta hapa na udaku yenyu. Mnafikiria hapa ni mahali pa kusengenyea. Kwanza mko na degree ya masengenyo, si ndio? Eh? Okay, sawa sawa. Kama mnajua nyinyi ndio mnajua siri za hii nyumba, wacha sasa niwafurahishe. Wewe, Anet, si ni wewe ulikuwa unaniambia ulipata huyu Mama Eunice na bwana huyu kwa ile roundabout saa 3 ya usiku?
Sio mimi.
Ni wewe, wacha kupinga. Kwanza wewe kama unajua kuchunga mzee wako, alikuwa anafanya nini na huyu saa 3 ya usiku time ya curfew? Curfew hours, what were you doing?
Komea hapo.
Kaa kwanza.
Simamia hapo. Siwezi kukaa, hii kiti ni moto sana leo.
Ni moto, ni moto.
Wacha nikwambie Bibi Bishop.
Hata kabla uniambie, wacha mimi nikueleze. Unaweza nitisha kwa sababu wewe uko na mwili mzito kuniliko. Unaweza nishinda physically but spiritually mai nitakutandika, nitakunyorosha.
Wacha nikwambie hakuna spiritual iko hapo, uite spiritual, uite spiritual, uite what?
Hey!
Wewe ndio unatuambia kuhusu kutunza mabwana. Wewe ndio unatuambia sijui kuhusu kukua wasafi na kufanya nini. Angalia hairstyle ya last year.
Ulikuja kwangu kuniangalia nywele.
Hata si wewe kwanza, bibi ya bwana yako alienda wapi Bibi Bishop? Bishop yuko wapi? Tuambie. Kama kweli unatuambia ukweli. Sisi tunaishi na mabwana zetu, afadhali hao unawapata usiku na sijui na nani, lakini wako alienda wapi? Alienda fim.
Si Bishop ako majuu.
Najua.
Anafanya degree.
Shh. Nyamazeni tafadhali, tafadhali. Mama Bishop, Bibi Bishop, si hivyo vile umeelewa. Mimi actually ndo nilikutana na bwana yako.
Bwana yangu.
Bwana yake. Nilikuwa nimetumwa na bwana yangu niende nikamwambie kwamba hiyo mjengo tuko nao tufanye nini? Tuisitishe kidogo, atanipatia pesa nipeleke ndio tuendelee na mjengo.
Sasa bwana yake ndo anakuja kukujenga.
Hapana, tuendelee na mjengo kwa sababu alikuwa ameshikana.
Oya.
Akanituma tunajenga ploti moja mahali pamoja ili tukue tunakaa pamoja.
Si unaona ile kichwa mbaya?
Wewe Bibi Bishop, kama unakuanga mbaya, mimi hata hiyo ushirika wako mama sitaingia.
Kichwa mbaya ya Bibi Bishop.
Naona nitoke ushirika niende zangu.
Hapana, ona. Hapana, ona.
Angalia kichwa mbaya kufikiria watu mambo mabaya, anatuambia tukue na mawazo safi.
Ile nini?
Wewe unahudumia watu, una preach, unasema tukue watu wazuri, unatufunza vile tutakaa kwa nyumba, na wewe kumbe unakuanga tu hivyo.
Hapana, unaona sio nakuanga hivyo. Ile kitu nilikuwa najaribu kuambia eti masengenyo sio mzuri. Kaeni tu niwaletee chai.
Mimi sitakuja hii shirika hapa tena, hata sikuji kukunywa hiyo chai.
Hebu tuende.